Gusto, kazi yako hii. Pokea wageni.
Sheikh, njoo huku.
Mbona mama mmoja tu?
Kabla ya kikao chetu, maana toka saa 10 ya usiku yuko barabarani, kwa hiyo ni vyema tufupishe. Shekhe Kabeke, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, tutie fatha ili tuanze jambo letu inshallah.
بنية القبول وتسهل الجمال وتيسير كل عسير ودفع البلاء، وإلى حضرة حبيبنا وشفيعنا نور محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Arrahmani rrahim, maliki
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا على الخير خير وأعنا عليه. اللهم وفقنا على الخير خير وأعنا عليه. اللهم وفقنا على الخير خير وأعنا عليه. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu yetu, kipenzi chetu, msimamizi mkuu wa katiba, karibu sana katika mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Shekhe wetu wa Mwanza, Shekhe Kabeke, huyu ni mwenzetu, mara nyingi unakuja sana, ni kwako hapa, lakini tunakukaribisha tena kwa tukio hili adhimu.
Naam, kabisa. Asante sana.
Mheshimiwa Shekhe na mwenyekiti wa JUWAKITA
Naam.
wa Jukusuta katika mkoa wetu huu wa Shinyanga, Shekhe Msafiri, Mheshimiwa Kaimu Shekhe pia wa kata ya Mufti Simba, lakini ndiyo mwenyekiti wetu wa halmashauri hii ya mkoa, lakini pia Mheshimiwa Shekhe wa wilaya Shekhe Sudi Suleiman Kategire, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri ya mkoa Sengerema, ye maarufu pia katika mkoa wa Shinyanga, kuja sana mara nyingi sana, lakini mwenyekiti wetu wa wilaya na viongozi wote ambao mliohudhuria, maana kuwataja wote ni mkuu wa itifaki wa Mwanza maarufu mashuhuri, pia mstashari wa pia na nani huyu wa
Mashaallah. Mashaallah. Alhamdulillah. Naam.
Ofisi ya itifaki.
mzee wa itifaki katika mkoa wetu wa Shinyanga.
Mashaallah.
Mheshimiwa, sisi Shinyanga tunakaribisha sana na kutaka radhi kwa sababu ofisi yetu hii unavyoiona hii ni kaduchu kaduchu sana, lakini tuna mpango karibuni tu utaona katika mitandao tunatengeneza ofisi ya kisasa katika uwanja wetu kule, na insha Allah itakuwa vile vile ina mahakama ya kadhi.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo itakuwa kubwa, utaiona tu kwa muda karibuni tutaanza. Kwa hiyo tunakutaka radhi, haiwi sawa sawa na ofisi yako ile ya makao makuu, kamekuwa kaduchu kaduchu sana aka.
Inshallah.
Mimi mwenyewe naona aibu kukaribisha katika ofisi kama hii.
Mashaallah.
Sisi tulikuwa tuna wilaya 7, lakini wilaya hizo 7 hizo serikali kwa michakato yake ya kupanua nchi imechukua wilaya 4. Kwa hiyo hivi sasa tuna wilaya 3: Kahama, Kishapu na Shinyanga mjini. Na alhamdulillah hiyo serikali ndio imetubakishia hizo 3, na sisi kidini ikawa ni wilaya 3. Katika wilaya hizo 3 tuna kata 24. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na zaidi ya kata 2000 na zaidi kwa Shinyanga nzima. Ilikuwa ni wilaya 7. Kwa hiyo kuna wilaya nyingine kata zake ziko nyingi sana. Kwa hiyo kwa kata hii tu, kwa kata hizi 24 ni wilaya 3. Lakini tulikuwa tuna misikiti zaidi ya 4000. Lakini kwa hivi sasa tuna msikiti 1084. Mkoa wetu wa Shinyanga, mheshimiwa, baada ya taarifa hiyo tuko salama Na amani katika wilaya zote hizi tatu. Tunakwenda pamoja, tunasikizana, tunapeana maagizo, waliokuwa chini yetu wanatekeleza, kama vile ambavyo mkoa unavyopokea maagizo kutoka makao makuu na tunatekeleza. Na katika wilaya zetu ni hivyo hivyo, tunakwenda salama na kuna amani na kuna utulivu, hakuna bughudha ya aina yoyote. Taasisi tunakwenda nao vizuri, ziko zaidi ya taasisi 4, lakini taasisi hizo nyingi zimepitia hapa. Kabla hazijasajiliwa, sisi ndio tuliotoa okay kwamba wasajilini, hawana matatizo. Na alhamdulillah, mimi taasisi hizo nilikutana nazo kipindi kile cha almarhumu mzee wetu Mzee Ibrahim, kabla hajafariki tuliziita taasisi zote mpaka Kahama, zikaja hapa msikiti wa Ijumaa, tukazungumza nazo kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wao. Tuliwaita viongozi wao, mashehe ambao ni wakuu katika taasisi zile, na mimi kama shekhe wa mkoa katika taasisi mama, mimi ndio anakuwa mwenyekiti wao, ndio msemaji wao. Tukawaita hapo, tukazungumza nao, na alhamdulillah mazungumzo tuliyozungumza kwenye makabrasha yapo, na hivi sasa ambapo si muda mrefu kama miezi miwili au moja na nusu hivi, nitawaita tena. Nikishawaita ndio nitoe taarifa sasa kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo taasisi hizi hatuna nazo matatizo, tunakwenda vizuri pamoja kwa kushirikiana. Kwa hiyo Shinyanga, na ujihisi na ujisikie kwamba ni sawasawa uko Dar es Salaam, tunakukaribisha na tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe amani na utulivu mpaka hapo utakapokuwa wewe unarejea sasa, na ukute familia yako na ofisi yako viko katika salama na utulivu.
Allah. Amin.
Kwa hiyo hivi sasa tukupe walipokuandazia ili upumzike, na inshallah jioni usiku tutaonana. Inshallah baada ya kuzungumza haya, tunaomba kama kuna lolote unataka kutuachia kama zawadi, sisi viongozi wako muhimu sana kupata mwongozo kutoka kwako. Karibu inshallah.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
ندمته على صفا طاب عيشه وصفا وكنت أهواه قربه ووصله فأسعف الله شفا ندمت على صفا فطاب عيشه وصفا ندمت على صفا طاب عيشه وصفا وكنت أهواه قربه ووصله فأسعف الله شفا.
ندمت.
صلي على محمد ما أشرف البدر في ظلالي يا أشرف الخلق والأنام والأنام يا سيد السادة الكرام ندمت على صفا فطاب عيشه ندمت على صفا فطاب شفا يا من لك الفضل والمزايا على كل ذي مقام، وخصك الله بالعطايا بالعطايا في البيت والمسجد الحرام.
تسمو ندمت
على صفا فطاب عيشه وصفا، ندمته على صفا فطاب عيشه وصفا، وكنت أهواه قرب وصله فأسعف الله شفا
وقفت في الناس
بالسجايا
يا عالي إلهي صلوات الله
سرمدا على النبي الهادي صلوات الله سرمدا على النبي الهادي صلوات الله سرمدا ترى شوقا قد تقي الله سرمدا على النبي الهادي صلوات الله سرمدا ثناياه قد سما ثناء الله سرمدا على النبي الهادي صلوات الله سرمدا جليل الوالي الهادي صلوات الواعد بخوف الله سرمدا على النبي الهادي صلوات الله سرمدا ختام الموصوف بخوف الله سرمدا على النبي الهادي صلوات الله سرمدا دليل دال قوم بدين الله سرمدا على النبي الهادي صلوات الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mjini Alhaji Sheikh Hussein Musa Kabweke, Sheikh Ahmad Jaha, mwenyekiti wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa na wanafunzi wenzangu. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukusanyika tangu saa 5 asubuhi kwa lengo la kufanya dua ya kuwarehemu wazee wetu wa mji wa Shinyanga waliotangulia mbele ya haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo hili tuliliasisi mwaka jana, kwa huu ni mwaka wa pili. Inapofika mfungo sita tuwarehemu wazee wote maeneo haya ndio Uswahilini, na karibu nyumba zote hapa walikuwa wazee wa Kiislamu. Angalau tuwaenzi kwa kuwafanyia dua maalum kila mwaka, na usiku wake tumwadhimishe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Katibu Mkuu ameona angalau apite kwa dakika chache hizi awasalimie, alafu akapumzike kwa ajili ya maandalizi ya jioni. Manake kaondoka na ndege ya saa 11 alfajiri Dar es Salaam, maanake ni kama hakulala. Kwa hivyo tutoe nafasi kwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza amkaribishe angalau kwa salamu, alafu tumruhusu aende akapumzike, na sisi sasa tuingie kwenye utaratibu wetu tuwataje yale majina. Tukaribishe Sheikh wa mkoa wa Mwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Shinyanga na kazi wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habib Makusanya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, Sheikh Balusa bin Khamis, mashehe mbalimbali wa wilaya wamekuja, mashehe wa kata, nimeambiwa na mkuu wetu wa wilaya Jauhar Samizi amejulisha kwamba yuko hapa. Mwenyezi Mungu ambarikie na yeye kushiriki kwenye mambo muhimu na adhimu kama haya, na Mungu naye ampe mathawabu yake. Kwa hiyo kazi niliyopewa ni mimi nimsimamishe mwenye nyumba ambaye Sheikh Ismail Habib Makusanya kwa itifaki yetu ya kibaraza, alafu yeye mwenye nyumba Sheikh Ismail Habib Makusanya kwa heshima na taadhima amnyanyue katibu mkuu alau asalimie. Hapa wanasalimia tu, tumeona kwamba wenyeji wake ni nyinyi. Amekuja akafika pale mkoani akasaini, lakini vijana wa mjini kati, kina mama kina baba ndio mliomwalika. Sheikh Msafiri Kitumbo kiongozi wetu ndio mliomwalika. Basi raha yake katibu mkuu, tulikuwa tumepanga tumpeleke akapumzika, akasema hapana, kwanza ni swali ya dhuhuri, nikisha swali nikawaone wenyeji wangu. Mswalini tu. Wangapi mmefurahi? Nyoosheni mikono. Mliofurahi kuja kwa katibu mkuu. Takbir! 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 Tutahudhuria jioni, tutahudhuria jioni. Semeni insha Allah, insha Allah. Mheshimiwa Sheikh Ismail, tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dini wa dunya wal akhirah, amma ba'd. Ndugu yangu, kiongozi wangu, lakini pia ni ndugu yenu na ni kiongozi wenu, katibu wetu mkuu, Muislamu mwenzetu Bwana Nuhu Mruma, walioko mbele yako ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wana hamu na haja kubwa ya kusikia angalau hata sauti yako tu ukiwaamkua, kisha wao watakuwa wamekuridhia ukapumzike. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Ismail Habib Makusanya, Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, mwenyeji wetu Sheikh Msafiri, mashehe wa wilaya wote na viongozi wote wa taasisi mbalimbali na viongozi wetu wote kwa nafasi zao, bila kumsahau mkuu wetu wa wilaya na wote mliohudhuria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sote kuwa na afya njema na kuweza kuhudhuria katika shughuli hii ambayo nimeambiwa imeanza toka mapema asubuhi na tunaendelea nayo, na pia niwashukuru wenyeji kwa makaribisho tuliyopata kuanzia tulipoingia katika mkoa huu wa Shinyanga hadi sasa. Hakika ni makaribisho yenye kutia faraja kubwa sana na yanayoonyesha kwamba watu wa Shinyanga ni wakarimu, wazuri na wenye yakini katika mambo yao wanayofanya. Basi katika hili Mwenyezi Mungu awape majazo mema katika hili na lingine. Nafasi niliyopewa ni kusalimia tu katika hadhara hii, lakini niwashukuru sana wenyeji kwa kunikaribisha na kunipa nafasi hii, na niseme tu kwamba tutajumuika pamoja jioni katika maulidi yetu ya kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pengine katika wakati huo tutapeana salamu zaidi, Katika wakati huo. Kwa hiyo itoshe kwa salamu hizi ambazo nimezitoa hapa kwa sasa, na niwaombe basi Mwenyezi Mungu akujalia sote na wengine ambao hawajahudhuria basi tuhudhurie katika muda huo, ili tuweze kwa pamoja kumsherehekea Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo haya ambayo yameandaliwa kwa ajili hiyo, na katika hilo ni hakika tutapata majazo mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo, nimeshukuru sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa maneno machache kwa ndugu zako na vipenzi vyako wa Shinyanga. Nimeomba tukuruhusu wapumzike, lakini wakati unatoka nimwombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu walau msalimiane wakati unakwenda kwenye gari. Kama nilivyosema, lakini mengi tutayazungumza usiku kuhusu yale ambayo tumeyafanya jana. Tulikuwa na zapa kubwa ya ngamia katika historia ya mkoa wetu. Kwa mara ya kwanza wengi tutakula nyama ya ngamia kwenye shughuli hii. Tutazungumza usiku inshallah. Kwa sasa tukuruhusu uende ukapumzike.
بحسن الخاتمة يا الله بجاه محمد يا الله، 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 بأحمد خاتم الرسل رفيع قدر عند الله، بحسن الخاتمة يا الله بجاه محمد يا الله، ببهجة أفضل الخلق مقيم الشرع دين الله، بحسن الخاتمة يا الله بجاه محمد يا الله، الله بجاه محمد يا الله، بجاه محمد يا الله، الله بجاه محمد يا الله، الله بجاه محمد يا الله.
Alhamdulillah, mgeni wetu ameshafika na tayari ameshasalimiana na sisi, na ratiba yetu ilikuwa ni kusoma majina ya wazee wetu ambao wametangulia katika maisha ya barzakhi. Kwa hivyo inshallah, Sheikh Yusuf, kama upo karibu, majina yasogee. Lakini ikumbukwe kwamba hadhara hii ni ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na watu wa Mtume daima huwa hatupoi. Ukimwona mtu wa Mtume kapoa, mtilie mashaka. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wote na mashehe wa mkoa huu wa Shinyanga kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata na nilioambatana nao kutoka Mwanza, ambao wao walimpokea kule Mwanza.
Shukuru sana kwa hilo, na ni ada yetu na ni mafunzo tuliopewa kwamba unapofanyiwa ihsani yote ile basi tunapaswa kushukuru. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wenyeji kwa mapokezi haya mazuri sana, na huwa wana kwenye Kiingereza kuna neno lao wanasema ile first impression inakupa picha ya huko mbele kwamba ni nini kitakachoendelea. First impression matters, ina kwamba ule upokeaji wa mwanzo na sura ya awali inaweza ikakupa dira ya huko mbele. Na niwashukuru sana pia kwa maelezo, nikushukuru sana Sheikh Mkoa kwa maelezo mafupi ulionieleza hapa. Salamu kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na viongozi wa baraza wanawapeni. Lakini sisi tunapopata fursa ya kwenda mahala popote, hata kama ziara ile sio ile haswa, pia tunajaribu kuangalia maeneo yetu na kuzungumza mawili matatu. Nilipata mwaliko kutoka kwa Sheikh Msafiri, lakini mwaliko wa Mtume huu, kwa hiyo tukaona tuutumie vizuri. Lakini pia nimetumia nafasi hii kufika hapa katika ofisi zetu za mkoa wa Shinyanga, na sijui Sheikh Makusanya uliota nini ukazungumza ukaniwahi ili nisiseme. Mimi ninayojua Shinyanga ni giant. Sio giant tu ya muda mrefu, lakini giant mpaka hata mufti aliyepita Mwenyezi Mungu amrehemu kutoka Shinyanga. Lakini wewe mwenyewe Sheikh Makusanya ni giant katika baraza. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba BAKWATA Shinyanga nayo ni giant. Hatuwezi kulinganisha na Songwe au wapi. Tunajua kabisa ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ukubwa wa Shinyanga, basi hicho ulichokisema kuwa na ofisi kubwa nzuri mashallah, lazima tuwe nayo. Na umenitangulia tu, nilitaka nikwambie shehe, hii ofisi haikustahiki wewe. Nataka nikwambie kabisa Sheikh Makusanya, hapa unaniangusha. Kwa sababu wewe ukiamua tu hapa hata kesho tunakuwa na bonge la ofisi nzuri tu. Na kwa formula ambayo mimi ninayo na watu wengine wanayo, sehemu tatu ni muhimu sana. Sehemu ambayo wewe unatumia muda wako mwingi, unalala, itengeneze vizuri, maana ndio afya yako. Sehemu ambako unafanyia kazi kwa muda mrefu, itengeneze, ndio afya yako. Na sehemu ambayo unakwenda kujisitiri katika zile mwitikio wa mwili, na zenyewe zitengeneze vizuri. Hayo mengine yatakuwa ya ziada, lakini haya ni muhimu. Sasa ukiwa na ofisi nzuri ambapo pengine masaa 8 unaweza kutumia ndani ya ofisi, ikiwa ni mbovu, ikiwa na contamination za kuharibu afya, kila siku unapokwenda ofisini unapunguza umri wa kuishi kwa sababu afya inaharibika. Lakini unalala mahala ambapo kitanda ukilala kila siku lazima ukiamka kina au wadudu wameingia wamekutafuna, lazima unaharibu afya yako. Sasa hata ofisi sasa mara nyingi ukitengeneza ikiwa vizuri, kwanza utakuwa na hamu ya kazi, lakini pia utajitengenezea afya yako, lakini pia utaipenda kazi yako. Kuna watu huwa hawapendi kwenda ofisini kwa sababu ofisi hazijakaa vizuri. Kuna watu hawapendi kwenda nyumbani kwao kwa sababu nyumba haijakaa vizuri. Siku zote hata kula wakati mwingine kama uweke matunzo mazuri nyumbani ukamweka mtu anayeweza kupika vizuri, kila siku utakula hotelini tu, ukifika nyumbani na kulala. Sasa kwa hiyo nikushukuru sana Sheikh Makusanya kwa hilo uliloniambia. Na Shinyanga mnaweza. Mnaweza. Labda tu hujaniambia tena mnategemea kwa muda gani mnaweza mkalikamilisha hilo ili ofisi tuipate. Basi Adhana kwanza. Nasema kwamba ninashukuru kwa hilo ambalo umelitanguliza, na ndio kauli mbiu yetu sasa hivi katika kila mkoa, tuhakikishe kwamba kila mkoa at least ofisi nzuri na ziwe na department zote, hata kama sio zote, lakini at least ukija kadhi ana ofisi, shehe wa mkoa ana ofisi, katibu ana ofisi,
Ndio, hiyo nzuri. Sasa ndio, ndio, ndio,
katibu wa baraza la mashehe, okay, katibu wa baraza la mashehe anatumia ile ile ya shehe, kwa sababu baraza la mashehe ni vikao.
ndio, ya shekhe, ndio,
Lakini wale ambao ni watu wa kufanya kazi za kila siku,
ndio, sawa,
wao ofisi ziwepo, lakini zenye hadhi pia inayoendana na baraza. Baraza ni jambo kubwa sana, kwa hiyo halitakiwi kuwa na kujiweka nyuma.
kubwa sana. Sasa
Alafu uwezo huu upo, tunao uwezo, tukiamua tu tunaweza kufanya.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo kuwa na ofisi ni vizuri zaidi. Lakini alimuhimu lingine mimi nimekuja kwenye ziara hii ya Maulidi tu,
ndio,
lakini nilikuwa na plani ya kuwa na ziara ya mkoa wa Shinyanga.
ndio, Shinyanga,
Kwa hiyo muda wote nitakapokuwa tayari au mimi nitakapokuwa tayari nitawaambia, lakini hiyo kazi ni yamwachie mwenye katibu na mwenyekiti waifanye hiyo ziara ambayo tulikubaliana kwamba na nafikiri hata shehe tulizungumza kwamba tufanye ziara tuje tuzungumze pamoja, na ni malengo yetu ya kila mkoa sasa hivi kwenda kuzungumza mengi na kujadiliana baadhi ya mambo.
ndio, sasa, ndio, sasa, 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 ndio, sasa,
Kwa hiyo kama mtaweza kuikamilisha kabla mwaka huu haujaisha itakuwa vizuri zaidi, ili tukianza mwaka mwingine tuanze na maelekezo mapya.
ndio, ndio, itakuwa vizuri, sasa, ndio, mapya, sasa,
Mimi nitakuwa tayari tu kufika tukiweka schedule vizuri.
ndio, sasa,
Mengine nililofurahia ni hili ambalo umelizungumza la kuunganisha taasisi na kuwa kitu kimoja.
ndio, ndio, kimoja,
Unajua kuna wakati fulani unaitwa baba,
ndio,
lakini baba ni jina,
ndio,
lakini kujenga ubaba wako ni kazi ya pili.
ndio,
Kuwa baba sio kwamba umezaa tu ukaitwa baba, lakini je, umesimama vipi kujenga ubaba wako ili usimame na ule heshima wa baba?
ndio, ndio, sasa,
Unakuwa baba lakini watoto hawajui unakula nini. Unakuwa baba lakini huna ujali watoto, huwezi kuwa baba. Lakini ukiwa baba ambaye watoto unawajali, majukumu yao unaangalia vizuri, watoto watakuheshimu na watakuthamini. Sasa shehe wa mkoa kama kiongozi mkuu wa Waislamu katika mkoa, anapokuwa tayari amewakamata Waislamu wote, hawawezi kuwa wote wanakupenda au wanakutaka lakini wewe lazima uwatake, yaani hata asiye kutaka wewe, kwa sababu wewe ni kiongozi lazima umtake wewe.
Sasa,
Kwa hiyo unawarudisha wote, kwa sababu siku hawakutaki, lakini siku wakiwa na shida wanakufuata wewe. Sasa huwezi kujitoa.
sahihi, sahihi,
Sasa ukisimama kuwaleta wote pamoja, hiyo ndio BAKWATA ya sasa tunayoitaka.
sawa sawa,
Taasisi zote. BAKWATA ni mlezi wa zile taasisi, BAKWATA ni mshauri wa zile taasisi, na wao wenyewe wanaitika.
Sasa
Ukikubali kuitikiwa na wewe unaitikia watu. Kwa hiyo yani katika ambayo tunayazungumza kila siku tunayataka sasa hivi ni kurudisha watu wawe kitu hiki kimoja.
nasikia sasa, kimoja,
Hiyo mambo ya madhehebu na nini na nini, vitu vingine vidogo vidogo hivyo, mashehe mtajua namna ya kuvitengenezea njia ili visilete hitilafu katika mambo haya makubwa.
Hitilafu katika jamii, sasa,
Lakini yale makubwa tunashirikiana kama Waislamu,
tushirikiane,
pambane nayo na tuende nayo vizuri.
sasa, asante, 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 amin, amin, amin,
Nikushukuru sana kwa hilo ambalo umezungumza Sheikh Msanya, na nikuombee Mungu na wengine viongozi wa mkoa, basi tulidumishe sana, na taasisi hizo ambazo umezitaja basi na zenyewe ziitike na zichukue mkondo wa kuheshimu mamlaka za viongozi na kadhalika, ili tuende mbele katika Uislamu.
sasa, kweli, sasa,
Lengo ni moja, njia ni tofauti za kufikia.
sasa,
Baada ya hayo machache, kwa sababu na swala imesha adhiniwa, basi mimi nashukuru.
safi,
Mengine nadhani tutaendelea kujadiliana na kuzungumza wakati huo mwingine.
amin, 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 inshallah, amin,
Nashukuru wote, Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu na viongozi wote ambao tumekusanyika hapa.
amin, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi.
Na msikitini. Msikiti wani? Ni hapa jirani.